Bila shaka kila mzazi mwenye akili mapenzi yake kwanza ni kwa familia yake. Kila mzazi ambaye ana ubinadamu lazima hakuna kitu kitamfurahisha kuliko watoto wake. Hivyo ni kwamba ni wajibu wa kila mzazi kumweka mtoto wake mbele, ile first priority iwe kwa watoto wetu zaidi ya mali yetu, zaidi ya anasa zetu, zaidi ya chochote. Hali ambayo leo ulimwengu umebadilika, wazazi wamepunguza nguvu ya kuwa karibu na watoto wao, wameongeza nguvu ya kuwa karibu na mali zao. Ni wazazi wengi ambao hawafikirii kwamba furaha yangu haitokamilika kama mtoto wangu hako vizuri. Vipi wewe uwe na mali utakavyokuwa nayo, lakini je, ukijua la qadar Allah, mwanayo mtoto wako ako katika maafa fulani ya kitabia ya ulimwengu, ameingia kwenye madawa ya kulevya, mali yako itakuwa ina faida gani katika maisha yako? Utakapojua kwamba mtoto wako yuko kwenye uharibifu wa aina yoyote, wewe utakuwa una raha gani na mbio zetu? Na ndio Uislamu kutaka kumlinda mwanadamu awe vizuri, ukagawa majukumu, ukampa baba dauri yake yalab fil kharij, yeye anacheza nje kwa kutafuta riziki ya mtoto wake, ya familia yake, kwa kutafuta makao mazuri, kwa kuwapa watoto wake yani maisha bora. Lakini mama naye akagawiwa maisha yake, ni mlezi wa watoto wake.